Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Taarifa hii imeandaliwa na Omari Hassani na mimi ni Emmanuel Chazi. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya zuio la kuvuliwa ubunge yaliyowasilishwa na wabunge 19 waliovuliwa wanachama na Chadema wakiongozwa na Halima Mdee. Mbali na hilo, pia imetupilia mbali maombi ya msingi ya kutaka kupewa kibali cha kufungua kesi ya kupinga kuvuliwa wanachama. Miongoni mwa sababu ya kutupiwa mbali kwa maombi hayo ni kukosewa kwa jina la mjibu maombi namba 1 ambaye ni bodi ya wadhamini ya Chadema iliyosajiliwa. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji John Mgeta wakati akitoa uamuzi wa mapingamizi 6 iliyowasilishwa na mawakili wa Chadema waliosema kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza maombi hayo yaliyojumuisha tume ya uchaguzi NEC kwa madai kwamba tume hiyo haiwezi kuchunguzwa kwa maamuzi yoyote itakayokuwa imefanya. Pia maombi hayo yalikuwa batili kwa sababu imeambatanishwa na maelezo ya waombaji ambayo ni batili kutokana na kuingiza sahihi za mawakili badala za waombaji. Kutokana na uamuzi huo, kinachosubiriwa ni tamko la Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ya kwamba Mdee na wenzake sio wabunge. Halima Mdee na wenzake walifungua maombi hayo mahakamani hapo kwa nia ya kuiomba mahakama itoe kibali cha wao kufungua kesi ya kupinga mchakato wa kuvuliwa wanachama wao. Wengine waliofukuzwa ni Esther Matiko, Grace Tendega, Cecilia Pareso, Esther Bulaya, Agnes Lambert Kaiser, Nusrat Hanje, Jessica Kishoa, Hawa Mwaifunga, Tunza Malapo, Asia Mohamedi, Felista Njau, Nagenjwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Fiao, Anatropia Theonest, Salome Makamba na Conchesta Rwamlaza.